Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nianze kwa kuwashukuruni sana kwa ujio wenu. Nimefarijika sana kuona mahudhurio mazuri ya waandishi wa habari. Kwa kweli nawapongeza sana, na wizara yangu ya Viwanda na Biashara tunawashukuru kwa ushirikiano mnaonipa katika ofisi yangu hii mpya, na mimi nawategemea sana katika kutekeleza maagizo ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kutumia wizara yetu ya Viwanda na Biashara. Kama mnavyofahamu, ndiyo driving force ya nchi kwenda kwenye kujenga uchumi wa viwanda, na mikakati yetu ndani ya serikali na jitihada zote kupitia kwenu ndivyo Watanzania wanaweza kujua ni yapi serikali yao imeyapanga na kukonga kiu yao ya kutaka kwenda kwenye uchumi wa viwanda unaoshirikisha asilimia kubwa ya Watanzania, wakulima, wafugaji, wavuvi, biashara ndogo ndogo, mamalishe, machinga, wote hao wako kwenye mkakati wa serikali kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Serikali yao ya Watanzania inayoongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tunatambua mikakati tuliyoiweka kupitia utekelezaji wa blueprint. Tutaweza tukijikita katika hizi sekta nilizozitaja ambazo zinaajiri na kushughulisha Watanzania walio wengi, na kwa miundombinu wezeshi upande wa usafiri wa anga, reli, barabara na taasisi yetu ya TARURA kuhakikisha mitandao ya barabara ya vijijini inaungana na barabara za kimkoa, barabara za kimkoa tunaziunganisha na usafiri wa reli kama mnavyoona reli ya kati na ile ya kwenda Dar es Salaam, Tanga, Kilimanjaro mpaka Arusha inafufuliwa. Kwa Tanzania ya viwanda, unaona mikakati haiko tu kwenye zile productive sectors zinazozalisha, bali mikakati ya serikali inazidi kusheheni na kuonekana mbele ya Watanzania kwenye sekta ambazo tunaziita ni auxiliary sectors, sectors ambazo zinasaidia zile sekta za uzalishaji, uzalishaji ule uweze kwenda kwenye masoko. Sasa na leo hii tumekutana mahususi kuzungumzia mkutano wa nchi za SADC kufanyikia hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam. Ni heshima kubwa kwa nchi yetu kuhost ujumbe na mkutano mkubwa kama huu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nimpongeze rais wetu jitihada zake za kuiongoza Tanzania kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Hata nchi wanachama wa SADC wanaona hili, na ndio maana Tanzania imechaguliwa kuwa host wa mikutano ya SADC, na si mikutano ya SADC tu, maana miaka ya nyuma viongozi wa nchi zetu wanakuja wanakutana siku moja mbili wanaondoka, lakini tumetenga wiki mahususi ya viwanda vya SADC ambayo itafanyikia hapa Dar es Salaam kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 9 August. Viwanja vya ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale, lakini kuna program mbalimbali za kufanya ziara kwa nchi 16 za SADC ambazo zitashiriki. Tunawapeleka kwenye baadhi, yani tumefanya sampling, tutawapeleka kwenye baadhi ya viwanda ambavyo viko chini ya EPZ, ambavyo viko chini ya Special Economic Zone, ili na wao maana wana shauku ya kuona yale mazuri ambayo tumefanikiwa Tanzania, na wao wayapeleke kwenye nchi zao. Kwa nini jambo hili ni kubwa na muhimu worth kuitisha conference call ya media conference ya aina hii? Ni kwamba ningependa kupitia kwenu Watanzania wafahamu kwamba Tanzania ni sehemu ya SADC, Tanzania ni sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini uniqueness ya Tanzania ni kwamba sisi ni nchi ambayo ina amani, ni nchi ambayo imejaliwa rasilimali, tuna bandari, Na bahari, tuna ardhi kubwa yenye rutuba. Sasa kwenye amani ukishakuwa na natural endowments, natural resources, tunajazungumzia mambo ya maliasili na utalii, mbuga za wanyama, visiwa vizuri vya Zanzibar. Hiyo yote ni fursa kwa nchi yetu, na tuna comparative advantage kubwa ukilinganisha na wenzetu wa SADC, ukilinganisha na wenzetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo Tanzania tunayo fursa kubwa kupitia hii azima ya uchumi wa viwanda, biashara, kuifanya Tanzania iwe ni attractive production hub ya bidhaa na huduma kwa ajili ya masoko ya SADC na East Africa Community. Kwa hiyo tunapopata ugeni mkubwa kama SADC na sisi tukawa host, ni vizuri Watanzania tukaelewa fursa hii ni kubwa kwetu na tuitumie katika shughuli zetu za kila siku. Uwe ni mzalishaji mdogo mdogo kwenye viwanda vidogo, kwenye biashara ndogo. Ndio maana serikali kupitia blueprint, na mimi katika nafasi ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameniamini, silali usingizi ni katika kuhakikisha Watanzania kupitia wizara hii ya viwanda na biashara, hizi fursa ninazozizungumza, dream ya Watanzania tunaipata kupitia mikakati mizuri. Kwa hiyo tayari wizara yangu tunapitia sera zilizokuwa za zamani ambazo zinahitaji kuwa updated ziweze kubeba jambo hili kubwa na vision kubwa ya Mheshimiwa Rais. Kwa mfano SME policy ya 2003, tuko mwaka 2019, ni muda mrefu. Kwa hiyo tuna review SME policy, na kama mnavyofahamu tukizungumzia kwenda kwenye uchumi wa kati, ukiangalia Watanzania na tunavyozungumzia sekta binafsi, yani private sector ndiyo i-drive direction ya nchi kwenda kwenye uchumi wa viwanda, lazima tuangalie hii sekta binafsi, wafanyabiashara wadogo, viwanda vidogo vidogo, huko ndiko Watanzania wengi walipo. Kwa hiyo kwa kureview SME policy ya 2003 ikawa update, itaweza kureflect changamoto zile ambazo ziko kwenye blueprint, zisibakie kuwa kwenye document ya mkakati, bali ziwe ni sehemu ya sera zetu, iwe ni sehemu ya sheria zetu, na iwe ni sehemu ya kanuni zinazosimamia utekelezaji wa sheria hizo. Sasa kwa kutambua hilo, ndani ya serikali sasa hivi tuko kwenye zoezi la kupitia sheria zote ambazo zinaathiri utekelezaji wa blueprint, ili bunge la mwezi wa 9 tuzipeleke bungeni ziweze kupitishwa na bunge, kuzidi kuongeza ufanisi wa kufanya Tanzania iwe ni sehemu rafiki ya kufanya biashara, iwe ni sehemu rafiki ya kujenga uchumi wa viwanda, iwe ni sehemu rafiki ya kuvutia uwekezaji. Na pia ukiangalia SADC kama block ya nchi 16, kuna kitu kinaitwa SADC Industrialization Strategy, inaanza mwaka 2015 kuishia mwaka 2063. Sasa strategy hile inakuwa ni anchor, na sisi Tanzania lazima tuangalie tunajiplug vipi kwenye ule mkakati wa SADC wa viwanda. Kwa hiyo sera hata ya sisi tuna Sustainable Industrial Development Policy ya iliyoanzia mwaka 1996 inaisha mwaka 2020, na hii tunaireview ili iweze kuendana na maudhui ya sera ya viwanda ya SADC niliyoitaja kuanzia mwaka 2015 mpaka 2063. Kwa hiyo kama mnavyoona waandishi wa habari, tunayo mengi ya kufanya, lakini kikubwa ambacho nilipenda mkielewe ni kwamba lazima comparative advantage ya Tanzania sasa tuitumie ipasavyo. SADC ni soko, SADC ni fursa kwa Watanzania, lakini pia East African Community ni soko na ni fursa kwa Watanzania. Hatuja optimize potential zote hizi. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwa sisi Watanzania. Lakini sambamba na hilo, Tanzania tuko katika mjadala wa kuratify. Hivi kuratify ni kuridhia Africa Free Trade, Africa Continental Free Trade Area.
Lakini nimekuwa nikisema kwamba tusiangalie a new shine thing tukasahau kwamba bado fursa za ndani ya SADC, fursa ndani ya East African Community, sisi kama Watanzania hatujazi optimize. Mara nyingi ukienda kwenye mikutano ya jumuiya hizi unakuta sisi tunakuwa kwenye defense ya wenzetu, wanasema kuna non tariff barriers hizi dhidi ya Tanzania, lakini sisi tunakuwa kwenye defense ya kuelezea kwa nini zipo, badala ya sisi kuzitafuta na sisi ambazo wale yani wanakwaza wafanyabiashara wa nchi yetu na wenye viwanda. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa na aggressive approach kwamba sisi tunafungua fursa za kibiashara, lakini na Watanzania wafanyabiashara na wenye viwanda wana haki ya ku reach masoko ambayo yako chini ya SADC na East Africa, kwa sababu sisi ni nchi wanachama na moja ya regional integration ni Watanzania kufaidika na Tanzania kuwa mwanachama wa jumuiya hizi. Kwa hiyo niliona hilo niliweke kama preamble kwa sababu hii wiki ya viwanda ya SADC tungependa wenye viwanda nchini wajitokeze kwa wingi. Serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara tungependa kuona watu zaidi ya 1000 wanashiriki katika wiki ya viwanda vya SADC kuanzia tarehe 5 mpaka 9 mwezi wa 8. Siku ya kufungua tarehe 5 tunategemea Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ndiye atakuwa mgeni rasmi kuzindua wiki ya viwanda vya SADC. Alafu siku ya kufunga tarehe 8 inaishia tarehe 9, lakini tarehe 8 tunategemea Mheshimiwa Rais Dr. Shein, Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.